Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa katika masuala ya michezo, ambapo stori hii tunaona kwa upande mwingine imeweza kuwagusa wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni kuhusiana na hukumu ambazo zimeweza kutolewa leo kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia TFF wameweza kutoa taarifa kuhusiana na mechi ambayo imeweza kuchezeka Julai 25 mwaka 2021 katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, ikiwa ni fainali ambayo iliweza kuvikutanisha vilabu ambavyo vinafanya poa katika ligi kuu Tanzania bara, yaani Simba na Yanga katika mchezo wa kombe la shirikisho nchini Tanzania, ambapo Simba waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa ifahamike, siku ya leo TFF wameweza kutoa taarifa nzito na tumeweza kushuhudia Simba wameweza kulimwa faini kubwa, Yanga nao wameweza kulimwa faini kubwa kutokana na matukio ya utovu wa nidhamu ambayo yaliweza kutendeka katika mchezo huo. Bila kusahau tumemshuhudia Morrison, kocha Nabi, Faruk Shikalo, Mukoko Tonombe wameweza kulimwa faini za kufa mtu. Ifahamike siku ya leo tutaenda kukusomea barua ambayo imeweza kutolewa TFF. Barua hii inasema hivi: taarifa kikao cha kamati ya mashindano ya TFF kilichokutana Julai 27, 2021 kilipitia taarifa za mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho ASFC uliochezwa Julai 25, 2021 katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Kamati imejiridhisha kwa mujibu wa kanuni na kutoa adhabu kwa makosa mbalimbali. Tuanze kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Simba wao kwa upande wao wameweza kulimwa faini ya milioni 3 na Morrison ni milioni 3, jumla ni milioni 6. Sasa tuanze haya makosa ya Simba Sports Club. Kosa la kwanza la Simba, klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la viongozi na mashabiki kudai maelekezo, walilazimisha kuingia uwanjani na kupita kwa nguvu mlango usio rasmi wakati wa zoezi maalum la kutembelea uwanja wa mazoezi na kusababisha uharibifu wa mali, vurugu kinyume na kanuni ya 45 kifungu cha kwanza. Adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 45 kifungu cha 25. Kwa hiyo tunaona kosa la kwanza Yanga wameweza kulambwa, Simba wameweza kulambwa milioni 2. Lakini kosa la pili la Simba, timu ya Simba imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15 kifungu cha 54 kwa kosa la viongozi kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi. Viongozi wa Simba walitumia mlango wa vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji kuingia uwanjani pitch area, wakiambatana na watu mbalimbali, miongoni mwao wasiokuwa na tiketi za kuingia uwanjani kinyume na utaratibu. Kosa la pili tunaona Simba wameweza kulambwa 500,000. Lakini kosa la tatu, klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 45 kifungu cha kwanza kwa mashabiki wake kujihusisha na vitendo vya utovu wa nidhamu kwa kusababisha vurugu na askari uwanjani wakati wa mapumziko kwenye eneo la vyumba vya kuvulia nguo charging room kinyume na utaratibu. Hilo ni kosa la tatu. Simba wameweza kulambwa milioni 5. Kwa hiyo kwa kosa la nne la Simba, klabu ya Simba pamoja na viongozi husika wanapewa onyo kali kwa mujibu wa kanuni ya 38 kifungu cha 5 kwa kukaidi maelekezo, kuvuruga na kuingilia kinyume na utaratibu uliokuwepo kwenye shughuli za utoaji medali, zawadi kwa washindi wakijua kuwa hawatakuwa sehemu ya utaratibu huo kinyume na kanuni ya 44.9. Hilo ni onyo Simba Sports Club wameweza kupewa. Lakini kosa la tano katika klabu ya soka Simba ni kuhusiana na mchezaji wa Simba Bernard Morrison alifanya kosa la kimaadili, kinizamu na udhalilishaji kinyume na kanuni ya 39 kifungu cha 20. Amefungiwa kucheza michezo mitatu ya timu yake na faini ya shilingi milioni 3. Bernard Morrison tunaweza kushuhudia katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga aliweza kuvua bukta yake. Kwa hiyo Kutokana na kitendo ambacho ameweza kukifanya, basi ameweza kufanya kulambwa faini ya milioni 3, huku Simba na wao wakiwa na makosa matatu, basi wameweza kulambwa faini ya milioni 3. Kwa hiyo jumla Simba wameweza kulambwa faini ya milioni 6. Turudi kwa klabu ya soka ya Yanga. Yanga na wao kuna baadhi ya makosa waliweza kuyafanya kutokana na kamati ya maadili inayoendesha ligi imeweza kuyapitia. Yanga Africa, klabu ya Yanga ilivunja kanuni ya 15 kifungu cha 15 kwa kosa la kutumia mlango usio rasmi kuingia uwanjani. Imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa mujibu wa kanuni ya 15 kifungu cha 54 ya kanuni za ligi kuu, ambapo hapo kosa la kwanza Yanga wameweza kutozwa faini ya milioni 1. Lakini ifahamike kanuni za ligi kuu. Kosa la pili, michezo mitatu ya timu yake faini. Kosa la pili la Yanga Sports Club ifahamike ni kosa hili hapa. Klabu ya soka ya Yanga Africa iliweza kuvunja kanuni ya 45 ambapo watendaji washabiki wake walijihusisha na vitendo vya utovu wa nidhamu kwa mwamuzi wa akiba wa mchezo wakati wa mapumziko kinyume na utaratibu. Imetozwa faini ya shilingi 500,000. Kwa hiyo ni kosa la pili kutoka kwa Yanga. Lakini kosa la tatu la Yanga, viongozi wa Yanga waliingilia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi. Walitumia mlango wa mashabiki, jukwaa la Urusi kuingia uwanjani pitch area, wakiambatana na watu mbalimbali, miongoni mwao wasiokuwa na tiketi za kuingia uwanjani kinyume na utaratibu. Imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15 kifungu cha 54. Hilo ni kosa la tatu kutoka Young Africa. Kosa la nne, mashabiki wa Yanga waliwashambulia waamuzi wa mchezo huo kwa chupa za maji kwa nyakati tofauti tofauti wakati wa mchezo kinyume na utaratibu. Young Africa imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15 kifungu cha 54. Na kosa la tano la Yanga, viongozi na mashabiki wa timu ya Yanga walikaidi maelekezo, walilazimisha kuingia uwanjani na kupita kwa nguvu mlango usio rasmi wakati wa zoezi la maalum la kutembelea uwanja wa mazoezi na kusababisha uharibifu wa mali, vurugu kinyume na kanuni ya 47 kifungu cha kwanza. Imetozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa mujibu wa kanuni ya 45 kifungu cha 25. Lakini kosa la sita la Yanga ni kuhusiana na mchezaji Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe alitenda kosa la kumpiga John Bocco kinyume na kanuni na taratibu. Amefungiwa kuto kucheza michezo mitatu ya timu yake na faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 39.5. Lakini kosa la saba la Yanga, Farouk Shikalo, golikipa namba 2 wa kikosi cha Yanga, kwa makusudi alikwepa kusalimiana na mwamuzi na wachezaji wa timu ya Simba kinyume na kanuni ya 15 kifungu cha 13. Ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15 kifungu cha 54. Na kosa la nane la mwisho la Yanga, kocha wa Young Africa Mohamed Nasir Nabi aligoma kuhudhuria mkutano wa maandalizi ya mchezo na waandishi wa habari kinyume na kanuni ya utaratibu. Ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 43 kifungu cha pili na mstari ule wa 13. Hayo ndiyo makosa kwa upande wa Simba Sports Club, wameweza kukutwa na makosa sita huku Yanga wao wakikutwa na makosa nane. Na tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kutozwa faini ya shilingi milioni 3 huku Morrison akitozwa faini ya shilingi milioni 3 na Young Africa wameweza kutozwa faini ya milioni 4.5, kocha Nabi 500,000, Shikalo 500,000 na Mukoko Tonombe 500,000. Jumla ya faini zote ni milioni 12 zinatakiwa zipelekwe TFF kutokana na mchezo uliofanyika katika uwanja wa Lake Tanganyika ikiwa ni fainali ya kombe la FA tarehe 25 mwezi Julai 2021. Hebu dondosha maoni yako kutokana na adhabu hizi na fedha ambazo zimeweza kupatikana. Wewe unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.